Waarabu wamewaharibu Waarabu. Unajua ilikuwa ni game mind, wametumwa sio bure,
Wametumia vibaya,
wametumwa sio bure. Mimi siwezi
Mama mwangalie sema tumia vibaya. Mama mwangalie sema tumia vibaya.
Tume ya uchunguzi
Mama sema tumia vibaya, sema tumia vibaya.
Haiwezekani.
Na watacheza, yani wafanye kwa sababu mpira sio wa kwao. Nyimbo wameimba nyimbo wakachapisha t-shirt kwamba wachezi. Mwenye mpira ni TFF. Mwenye mpira aliwaambia waache sinema. Karia aliwaambia waache sinema, na katika utawala wa Karia wao ndio wamenufaika, wamebeba ubingwa, wamefika fainali ya shirikisho. Unamshutumiji Karia? Huna uelewa, wanashindwa kuambia ukweli wanachama wao. Ukivuliwa nguo chutama msalaba wa kustiri. Wana ipi?
Kwa performance hii Wanaomba dawa.
Ipi? Tunaficha kodi namba. Kodi namba hawezi kuipata. Tumekutana nao tuna wiki mbili brother kutoka kwenye pre-season. Mpanzu hayupo. Si unanielewa? Mpanzu hayupo, tumekutana nao. Wakasana. Nani acheze? Kuna silaha nje. Ahua yuko nje. Amecheza leo. Burudani iko Msimbazi. Yaani watake wasitake. Watahangaika kasi, watahangaika kote, ila hawajamkaba Mpanzu, pointi 3 hawana. Na ndio kinachowachanganya hicho.
Tarehe ya dabi inapangwa, uogope.
Niko wapi? Nani ambaye hataki anagomea mechi? Mimi nilisema mechi ipangwe muda wote, lakini wao wanagoma. Leo anakuambia achezi mechi, anawasha basi, anapeleka Bunju, anajitambua. Sisi tunaitaka dabi na waambia hawapati pointi 3 bila kumkaba Mpanzu. Lazima beki zao nani?
Hatushindi bila penalti.
Huwezi kupata penalti bila kuingia kwenye box. Tumeshambulia blow. Faulo zaidi ya 10 na Penalti nyepesi, hakuna jambo jepesi.
penalti nyepesi ile.
Ukifanya tukio unaumia tu. Ukifanya tukio utaadhibiwa.
Kafu zile hazifunikwi.
Nani kasema?
Kafu zile hazifunikwi.
Penalti hata 3 Ulaya watu wanaweka, sisi ndio tuna mazoea hayo. Mentality tumeweka kichwani. Naseme Ndugu wa Chapesa, ndugu mtangazaji, nikwambie mwandishi.
Kwa staili mnatutia mashaka.
Tunawaheshimu. Yaani msifate watu wengine wanachoamini na nyinyi mkafuata hicho. Msimfuate mtoto aliyebemendwa amekosa hoja za mpira. Yaani mtoto aliyebemendwa kakosa hoja za mpira. Hata penalti 7 zinawekwa sababu Simba ina uwezo. Simba hii ya Mpanzu itakutafuta tu na haishi mpaka ishe.
Waarabu Berkane wanapeleka moto.
Washafikiwa, watafichiwa kodi. Fadlu mimi namsifu leo ameficha kodi. Hata wapiga zumari wengine hawezi kuielewa hii kodi. Na ndio maana leo mpira aliocheza haupo kabisa na huwezi kuuelewa.
Yupi wa akiba sasa kusema labda huyu wa kuingia?
Nani? Hata kama wamecheza lakini hawajacheza katika mipango ya Fadlu. Wamecheza katika mipango ya kupata pointi 3 leo. Na ndio maana mwisho, dakika za mwisho Ateba anapambana na Mkwala kwenda kutafuta matokeo. Mwenye Simba yake ambaye sasa hivi ndo MVP ajaye. Charles Jani Ahoua hata kwenye sabu hakuwepo. Ndio mpango mkakati huo.
Tuko nyumbani tu.
Kodi namba imefichwa, hata watangazaji mwanzo walisema wanatupa 4%, lakini leo hii huyo mwenzetu anapumua anatafuta alama 3 kafu na mpira hujachezwa. Nani wa kulaumiwa? Walisema Simba wanaipa 4% za ubingwa. Leo hii Yanga anahangaika kasi. Unatafuta haki na mpira hujachezwa, mpira umechezwa wapi?
Umekimbia.
Amekimbiaje? Unaniwekea mabao sababu tunanyanyua mizigo. Unachukua watu wa Tandale wanyanyua mizigo unawaleta kwenye mpira. Wamekosea, wawaambie wanachama wao ukweli.
Ishu wale mbuzi.
Mbuzi watoke wapi? Mbuzi watoke wapi? Mbuzi wapi? Wanaweweseka. Wanaweweseka. Yule mtu mfupi ambaye wanasema Mpanzu wanaona kama watu 7 uwanjani. Yaani yule Mpanzu akimwangalia akilala akiamka unastuka kama wanadegedege. Yaani hawezi Mpanzu yule hapo. Wanahisi Mpanzu na watu 7 pale. Kwa hiyo nikwambie tu, hawezi kupata pointi 3 bila kumkaba Mpanzu.
Sasa wauliza na Yanga, analeta timu wale.